Mchana wa leo wazee wamenyenyekea mbele zako Bwana, maana wanahitaji kuhudumiwa na wewe. Wamama wamenyenyekea mbele zako Bwana, maana wanahitaji kuinuliwa na wewe. Hata na vijana wamebondeka na kunyenyekea. Bwana, ninaomba ukaangalie kila mmoja wetu na ukaweze kutuhudumia kwa neno lako la uzima. Hata nami ninanyenyekea Bwana, unihudumie ninapolihudumia wa kanisa lako mchana wa leo, wale walio hapa na walio kwenye mitandao, wacha Bwana wakahudumiwe na Roho wako Mtakatifu ambaye ndiye mwalimu na msaada wa neno lako katika jina la Yesu. Tunakuja kinyume na hila za shetani, tunakuja kinyume na mbinu zote za adui za kutuzuia kupokea huduma yako katika jina la Yesu, na tunajinyenyekeza chini ya neema yako ili Bwana ufanye mapenzi yako katika maisha yetu. Asante maana uko pamoja nasi, na ni kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Tumshangilie Bwana vizuri. Amen. Amen. Na Yesu asifiwe. Yeah, nataka kuongea kuhusu shining for the Lord. Shining for the Lord. Kuangaza kwa ajili ya Bwana. Praise the name of the living God. Mungu ambaye ametuita ama Bwana ambaye ametuchagua angependa tuangaze kwa ajili yake katika maisha yetu ya kuwa hapa duniani, katika maisha yetu ya kujuana na yeye. Bwana angependa we shine for him. Hallelujah. Praise the name of the living God. Tudhihirishe Bwana, tudhihirishe utukufu wa Bwana, tudhihirishe uwepo wa Bwana katika maisha yetu. Amen. So ujumbe wangu ni shining for the Lord, kuangaza kwa ajili ya Bwana. Wewe ukiwa mzee, wewe ukiwa mama, wewe ukiwa kijana, Bwana anataka uangaze kwa ajili yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ya uangaze, watu waone nuru, watu waone utukufu, watu waone wema wa Bwana kupitia maisha yako. Amen. Watu waone utamu wa Yesu kupitia maisha yako. Praise the name of the living God. You have to shine for Jesus. Amen. Bwana Yesu asifiwe. He brought light. Maandiko yanasema alilete nuru, na hiyo nuru akaweka ndani yetu, na katika hiyo nuru kuna uzima wa milele, na kazi ya nuru ni kuangaza. Amen. Kwa hivyo, maana tumepokea nuru ya Bwana, tunahitajika kuwa watu wanaoangaza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili watu wamuone Bwana, watu wamuone Mungu katika maisha yetu. Jana juzi nimekuwa kwa mazishi, na baada ya kuzikana mtu mmoja akanikaribia tukitembea tu hivi na akaniambia, "Pastor, nimekusikiza kwa dakika chache zenye ulikuwa unazika na nikasikia wewe una kitu tofauti." Haleluya. Praise the name of the living God. Na vile unafanya mambo ni tofauti. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, mpangilio yako kabisa, wewe ni mtu unaelewa neno la Bwana. Amen. So ni vizuri tuangaze mahali tulipo, mahali tunafanya, watu wakiangalia, they see something different in our lives. Amen. Wasituone kama wazee wa kawaida, wasituone kama wamama wa kawaida, wasituone kama vijana wa kawaida. Wacha kuwe na radiance, amen, of the light of God. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Ati watu wakikukaribia, they see Jesus, they see the Lord. Amen. They feel God in your life. Sio Mungu ambaye ako mbinguni. Haleluya. Watu hawana haja na Mungu aliye mbinguni. Watu wana haja na Mungu aliye ndani ya maisha yako. Halo? Si ugeukie jirani mwambie watu wana haja na Mungu aliye ndani ya maisha yako. Sio ule ako mbinguni. Amen. Mambo ya kuambia kuna Mungu, wanajua kuna Mungu mbinguni. Wanataka huyo Mungu ambaye wewe unasema umemwamini and he is in your life. Hallelujah. Praise the name of the living God. And that's why we need to shine for the Lord. Amen. Kwa biashara, kwa kazi zetu, mahali tunaishi, we must shine for the Lord. Amen. Praise the name of the living God. Tusipoangaza kwa ajili ya Bwana, tutakuwa tunaleta hasara in the kingdom of the Lord. Amen. Praise the name of the living God. Angalia jirani mwambie haukuitwa ulete hasara. Si umwangalie vizuri mwambie haukuitwa ulete hasara. Mwambie uliitwa ulete faida. Na Mungu ni Mungu wa faida na anataka faida na maisha yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. That's why alipeana talanta na yule aliyekosa kutumia talanta yake vizuri alinyang'anywa Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Tunahitaji kuleta faida, watu wamuone Mungu na wamjue Bwana kwa sababu tunaangaza. Amen. Haleluya. Hey, haleluya. Kwa sababu tunaangaza. Amen. Yeah. Praise the name of the living God. Isaiah 60 inasema nini? Isaiah 60 from verse 1. Kuna faida ya kuangaza, lakini leo sitaongelea sana faida. Isaiah 60 kuanzia verse 1 imebeba faida ya kuangaza. Amen. Inasema hata utajiri utakuja kwa maisha yako. Inasema hata watu watatumwa wakushughulikie. Amen. Wakati umeangaza. Haleluya. Inasema ya kwamba hata watoto wako Bwana atawarejesha kutoka mbali. Amen. Ya, wakati unaangaza kwa ajili ya Bwana kuna faida. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. We need to shine for the Lord. Praise the name of the living God. Popote tulipo na kwa lolote tunalofanya, wacha tuangaze kwa sababu ya Bwana. Amen. Yeah, na hiyo ndio mapenzi ya Mungu. We shine for the Lord. Tusome wote. Okay, tusome na Kiingereza basi, alafu tutarudi tusome na Kiswahili. Inasema nini? Arise, shine, for your light has come, and the glory of the Lord rises upon you. Amen. Hii ni taifa la Israeli. Ni kana kwamba walifika mahali wakawa ni watu ambao wamerelax, ni watu ambao hawadhamini msaada na utukufu wa Bwana katika maisha yao, na Mungu anatuma Isaya, anawaambia enda uambie Israeli wainuke na waangaze. Haleluya! Wawache kukaa, wawache kutulia, they must shine. Praise the name of the living God. Ninakuombea neema ya kuinuka na kuangaza kwa ajili ya Bwana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Inuka na uangaze kwa ajili ya Bwana. Giza imejaa duniani. Amen. Mabaya yamejaa duniani. Watu wanataka kuona nuru. Haleluya. Na wenye wamebeba nuru ni wale wameokoka, sio tu wasomi, sio walio na pesa, ni wale wanajuana na Yesu, maana Yesu ndiye nuru ya ulimwengu. Amen. Na anakaa ndani ya waaminio. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima waaminio wakubali kuangaza. Amen. Kwa sababu wana nuru ya Bwana ndani ya maisha yao. Praise the name of the living God. Si unitingizie mtu mwambie arise and shine. Mwambie wacha kuzubaa, arise and shine. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Arise and shine. Amen. Simama kwa ajili ya Yesu. Mahali watu wengine wote wanakataa, wewe simama. Amen. Napenda ndugu Malewa, wakati wazee wa kiama kiama walimsukuma, aliwaambia mimi nimeokoka na Yesu ni Bwana, kaeni na pesa yenu, Mungu amenibariki na mambo yangu itaendelea. Arise for Jesus. Haleluya! Watu wasikustue na mambo yao. Stand for Jesus. Bwana asifiwe. Wengi wametekwa nyara. They don't stand for Jesus anymore. Haleluya. Wanatishwa, wanaambiwa hatutakusaidia. Kwani kabla wakuweko nani alikusaidianga? Nao wamekuja tu juzi, wameanza vituko juzi, wamekuta unaendelea, wamekuta Mungu anakusaidia. Kwa hivyo wacha kutishwa. Amen. Stand for Jesus. Shine for Jesus. Haleluya. Wacha wajue uliokoka na uliokoka kabisa. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Sasa juzi tumeenda kufungua petrol station ya Malewa na ananiita, "Pastor, ukuje umeshe, umekuja uombe na useme neno." Shine for Jesus. Tingiza mtu mwambie shine for Jesus. Tingiza mtu mwambie shine for Jesus. Kama Yesu hakuaibika kukufia msalabani, hata wewe usimwaibikie. Simama na uangaze. Haleluya. Wacha wanabiashara wenzako wajue wewe unampenda Yesu. Wacha wafanyikazi wenzako wajue wewe ni wa Yesu. Wacha vijana rika yako wajue wewe unampenda Yesu. Haleluya. Shine for Jesus.
Na si kidogo. Giza yenye iko dunia ni mzito. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kwa Kiswahili inasema nini? Ondoka uangaze. Kiingereza inasema arise. Kiswahili inasema ondoka, umagara. Amen. Umagara, haleluya. Na uangaze. Praise the name. Yaani pahali unapita, wacha watu waone mwangaza. Amen. Na waone mwangaza huu ni mwangaza wa tofauti, maana ni mwangaza wa Jehova. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangaza ndio tutabadilisha ulimwengu. Tukiangaza, tukikataa kuangaza, dunia itabaki in the same state. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ondoka, tusome tena, inasema nini? Uangaze. Si usimame utembelee watu wawili watatu, mwambie ondoka uangaze. Mwambie wacha kukaa tu hapo umeng'esi ng'esi, ondoka uangaze. Tembelea watu wawili watatu. Nimesema uondoke, kwa hivyo lazima pia uondoke mahali unakaa, utembelee wawili watatu, umwambie ondoka uangaze, ili dunia ikombolewe, ili watu wapone. Lazima watakatifu waangaze, ili mabadiliko yaonekane. Lazima watakatifu waangaze. Ondoka uangaze. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza keti. Thank you. Ondoka uangaze. Unajua kuna watu wanaboeka, pastor unatuharibia mastarehe au kuja mastarehe kwa church. Mastarehe ni kwako. Haleluya. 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 Ondoka uangaze. Praise the name of the living God. Haujaitwa ukae tu. Mungu anataka nuru yako ifikie wengine. Amen. Wewe umeshapokea nuru, go and shine. Haleluya. Ili na hao nao waone nuru, wapokee nuru, na wao waende washine. Haleluya. Na wao wapokee nuru, waende washine. Haleluya. Na dunia itaondokewa na giza. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Inuka, ondoka. Inuka, ondoka, uangaze. Kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Amen. We carry the glory. Hallelujah. We are not looking for the glory. We carry the glory. The Bible says in the book of Colossians chapter 1 verse 27, ya kwamba Jesus is the hope of the glory in our lives. Hallelujah. So we don't look for the glory. The glory is with us. Amen. Tunaweza sema the glory is here. Unakumbuka mhubiri alihubiri akasema the glory is here. Praise the name of the living God. We are not looking for it. It's already here. We just need to shine and the glory will be seen. Praise the name of the living God. Verse 2 inasema nini? Oh, umeshaenda Colossians. Hapa inasema which is Christ in you the hope of glory. Praise the name of the living God. Turudi ya Isaiah. Angaza kwa ajili ya Bwana. Hiyo ndio ujumbe Bwana amenipa niambie watu wa Mungu ya kwamba watu wengi wamefunika mwangaza kwa maisha yao. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hawataki kuangaza, wameachia pasta, wameachia viongozi, wao wamekaa. Mungu ametuokoa wote na kila mmoja wetu ana nuru na lazima zote tuangaze. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi umeangazia? Amen. Wakasema huko mahali unaabudumu, mimi nitaenda kuabudu na wewe. Huko mahali huwa unaenda kuomba, nitaenda kuomba na wewe. Haleluya! Kwa sababu umeangaza. Amen. Praise the name of the living God. Haujauliza jirani. Be serious na umuulize. Amwambie si mchezo, amwambie toa majibu saa hii, hatungoji. Majibu ni saa hii. Haleluya. Haleluya. Ama kazi yako imekuwa kufukuza na kuzuia, maana ulifunika mwangaza. Praise the name of the living God. Nimekuja kutangaza kila kifuniko inafunika mwangaza iondoke katika jina la Yesu. Kila kiambaza adui amekuruhusu ukae nayo ili watu wasione nuru, tunaondoa hiyo kiambaza ili watu waone nuru ya Bwana iliyo katika maisha yako. Amen. Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe. Inasema nini? Verse 3 inasema? Hai, tusome verse 3 inasema, maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika makabila ya watu. Makabila ndio unaona makabila inavamiwa. Sasa kwanza tunaenda uchaguzi, makabila zitafunikwa na giza. Mpaka wengine na wanasema rima zika raba shanda. Huyo ni mtu ready. Makabila makabila na giza kuu litazifunika makabila ya watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Amen. Wengine watafunikwa na giza, lakini wewe ambaye utaondoka na uangazi, maandiko inasema Bwana atakuzukia wewe. Haleluya! Na anasema utukufu wake utaonekana juu yako. Amen. Hautaparara. Haleluya. People will see the glory when you arise and shine for the Lord. Amen. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Angalia jirani, mwambie dunia ina shida na sisi ndio nuru ya dunia. Amen. Kuna giza na bado giza, maandiko inasema itafunika hata makabila. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Giza. Amen. Zitafunikwa na giza kubwa. Haleluya. Lakini kwa yule atasimama, ay, kwa yule atakubali kuangaza, ay, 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 Bwana atamzukia na utukufu wa Jehova utaonekana juu ya maisha yake. Amen. Praise the name of the living God. Be among the number. Kuwa katikati ya wale watasimama waangaze kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona giza imezidi duniani. Eh? Na inaendelea kuzidi. Amen. Praise the name of the living God. Lakini maandiko yanasema ondoka uangaze. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wafilipi 2 mstari wa 14. Naongea kuhusu shining for the Lord. Ukiwa mama, ukiwa mzee, ukiwa kijana, Mungu anakuangalia. Baada ya kupokea nuru, you have to allow the light to shine through your life. Amen. Hallelujah. We receive the light, and so the light must shine through our lives. Amen. Tulipokea nuru na nuru lazima iangaze kupitia maisha yetu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shining for the Lord. Amen. Wale watakaosimama waangaze, wakatae giza, Bwana atawazukia na utukufu wa Bwana utaonekana juu yao. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Inasema nini? Kuanzia verse 14. 14 and 15 tusome hapo. Tusome. Yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala nini? Yatendeni. Hawa ni watu ambao wameokoka, ndio wanaambiwa mambo yote kwa maisha yao wasiwe na manunguniko. Haleluya. Bwana asifiwe. Eh, Bwana asifiwe. Geukia jirani muulize unanungunikanga mara ngapi? Pengine pastor anasema tunatoa, unapiga kelele. Kwani pastor alifikiri si ndio ATM? Bwana asifiwe. Pastor haoni tuko na hii tena ameitisha hii. Kwani yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala hakuna kushindana. Hata leo usishindane na mtu, usishindane na mtu. Mtu akitoa ngiri, wacha atoe yake ngiri. Wewe uko na soo mbili, toa yako soo mbili. Usishindane. Haleluya. Angalia jirani, maandiko, mwambie maandiko yanasema tusishindane. Mwambie vizuri, mwambie tusishindane. Praise the name of the living.
Iguaga wega. Na unakuta huyu mwingine naye anaamua vile unapigaga kelele. Nasikianga kurukarukia Yesu. Maana neema hazifanani. Angalia jirani mwambie tusishindane. Haleluya. Tusishindane. Hata nikikupea hapa kuhubiri, usishindane na mimi. Hubiri kama wewe. Haleluya. Usijikaze. Kama hujui kuunda mapointi, wachana nazo. Sasa ile tunaona wengine wanaumia sana. Wacha kujiumiza. Unajiumiza nini? Wewe hubiri tu. Wachana. Kama hujui kuunda mapointi, wachana nazo. Wewe ujeke hakuna orekie. Na uge hivyo ndivyo Roho amesema, aliye na masikio na asikie. Lakini usishindane. Be yourself. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujui kufanya vile wengine wanafanyanga, wachana nayo. Kama mimi nikienda kwa hoteli siwezi tumia uma, kijiko, kisu kia hiyo ninaweka kando. Hiyo makazi yote, kisu, manei, uma, sijui nini. Unaziambia kaa kando. Haya yote natural. Hatutaki kuonekana mkwana. Njaa ina ungwana. Wewe kula ushibe uende kwako. Bwana asifiwe. Anyway, kwa wasomi hiyo haingii sana. Praise the name of the living God. Tusishindane kwa neno lolote, wala tusitende neno lolote kwa manunguniko. Alafu inaendelea kusema nini? Verse 15. Mpate kuwa, imagine, wakati ya ununguniki, wakati ya ushindani inakuingiza kwa level ya kuwa wana wa Mungu. Amen. Kwa hivyo sio tu kuamini Yesu, hata vile unafanya mambo ndio itafanya tujue wewe ni mwana wa Mungu. Praise the name of the living God. Ukiwa mtu wa kunungunika, ukiwa mtu wa mashindano, you fail to be the son of God. Praise the name of the living God. Inasema mpate kuwa wana wa Mungu wasio na nini? Kumaanisha ukinungunika na kushindana unakuwa mtu wa malawama. Lawama zitakuingilia. Amen. Wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na hila, katika kizazi chenye ukaidi kilichopotoka, ambapo kati yao munaonekana kuwa kama mianga katika ulimwengu. Amen. Niwekee hiyo verse kwa Kiingereza. Hapo ndio neno langu liko. Munaonekana kuwa kama mianga. Eh? Yeah. Tusome kwa Kiingereza inasema, so that you may become blameless and pure children of God without fault in a wicked and crooked generation. Amen. Then you will shine. Then you will. Usinungunike na kulalamika. Amen. Maana mwisho Mungu anataka uangaze. Haleluya. Praise the name of the living God. Kunungunika kwa sababu ya shida. Wacha kunungunika kwa sababu ya hali. Wakati mwingine onyesha sura ya kuvumilia na kuamini Mungu ni msaada ili uangaze. Praise the name of the living God. Then you will shine among them like stars in the sky. Then you will shine. Kumbe Mungu anataka result ya mambo yote tunafanya tuangaze. Haleluya. Kwa maisha yetu anataka kufanya nini? Tuangaze. Anasema katikati ya hiyo kizazi ya watu wapotofu, watu wakaidi, wewe unatakana uangaze. Wakikuangalia wanaona you are different from them. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kumbuka ujumbe ni shining for the Lord. Amen. Shining for the Lord. Tusome Matthew 5. Shining for the Lord. Usinungunike na kulalamika sana kwa maisha yako. Usishindane na watu. Wakikopa loan wewe unakopa, na hata hujui unakopa ya nini. Hiyo ndio shida watu wengi wako nayo. Tondu ng'ania nĩarathire na araheo milioni, hata unajijaza. Unachapwa milioni. Nakwambia unatoka tu hapo nje peke yake, unaingia kwanza supermarket. Unajaza ile kagari. Unajua ile katroli, sio kale kadogo, kale kanene, mafuta lita 10.
Unga bado mzima, nini takataka, unafyeka 200,000 unaachia supermarket. Haleluya. Unafika nyumbani unakumbuka mama yako anataka marinda, unamnunulia marinda sita mara moja, ajue mtoto hapa na pesa alisiarudi. Siku ile kinaumana, "Pasta, usiache kutuombea, omba maombi ya kilo ya kilo kwa mtu mjinga." Oh, kilo mkuu. Huwezi usaidiwa na maombi. No. Simulisikia huyu mke huyo alituambia. Anatutizia sana tuchukue leo, lakini anasema saa ya recovery. Anapanga rabas. Akikuja kufanya recovery. Na anasahau kama umeokoka na wewe ni dada mnakuwa kanisa moja. Lazima urudishe pesa ya bank. Bwana asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. So wachana kushindana. Wachana kujaribu kuweka maisha yako ikuwe ni sawa na ya wengine. Wacha kwanza, kwa Facebook na kwa mitandao kumejaa watu ambao maisha yao ni uongo. Wanaishi maisha ya uongo, wanakutisha. Unaona mlisomanga na yeye. Unaona amesimama hapo na kigari, kali ukauga kali. Nani ngani yako na nani na mimi niko nyuma. Na wewe ndio unang'ang'ana unaweka yako. Na yeye ameenda kusimama kwa ya jirani. Akapigwa picha. Akapigwa picha. Alafu unang'ang'ana ushindane na yeye. Haleluya. Tumtingiza mtu mwambie wacha kushindana na kunungunika katika maisha yako. Na umwambie utaangaza. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Mathayo 5 mstari wa 14 inasema nini? Tusome. Ai, tusome. You are the light of the world. A town built on a hill cannot be hidden. Amen. Sisi ni nuru ya ulimwengu. Na baadaye inaongeza inasema mji uliojengwa juu ya mlima hauwezi kusitirika. Haleluya. Watu wakiwa mbali wataona na watajua, amen, ya kwamba ule ni mji. Praise the name of the living God. Kwa sababu unaangaza. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Inaendelea kusema nini? Verse 15. Ai, tusome watu wa Mungu. Neither do people light a lamp and put it under a barrel. Hapo ndio nimesema watu wengi walishapokea nuru lakini wameifunika. Amen. Bwana asifiwe. Hawataki nuru yao iangaze. But the Bible says you are the light. You have to shine. Praise the name of the living God. Angalia jirani, mwambie hiyo bakuli umejifunika nayo uiondoe leo katika jina la Yesu. So angalia jirani, mwambie hiyo bakuli umejifunika nayo. Unajua wengine wamejifunika na mabakuli ya mapesa. Unajua sisi ni watu ya mapesa, mahali ya pesa Yesu haongelewi sana. Ah, ah. Jesus is needed everywhere. Hallelujah. Sisi tumesoma tuko na madigrii sasa hapa tunaongeanga my learned friend. Wachana na my learned friend. Jesus is Lord everywhere. Kabla hujaitana my learned friend, waambie Jesus is the Lord. Hallelujah. Simunipungie mkono. Bwana Yesu asifiwe. Angalia jirani, mwambie hiyo bakuli umejifunika nayo uondoe. Hallelujah. Angaza. Haleluya. Wacha watu waone nuru ya Bwana. Wacha watu waone utukufu wa Mungu katika maisha yako. Amen. Maana umeshapokea the glory and the light. Praise the name of the living God. Wewe kazi yako ni ku release the light so that people may see it. Amen. Inasema watu, hebu weka kwa Kiswahili hiyo verse. Inasema nini kwa Kiswahili? Wala watu tusome, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi. Najua nyinyi mko kwa mastima, kulikuwanga na taa zamani. Haleluya. Na wengine walikuwa na ile ingine inaitwa kwa nini? Ile tobe. Ukifanya blanketi hivi kakao kalazima na tobe haikuwa inawekwa karibu na kitanda, unaiweka juu, maana utakapofanya tu blanketi kahorire. Haleluya. So maandiko yanasema watu hawawashi taa wakaweka chini ya pishi. Pishi ni Bakuli ama karai. Haleluya. Baba Carlos, oh maitumia taa koroboi. Mlikuwa mnaweka wapi? Mahali juu. Imulikie watu, si ndio? Sio kuwasha, alafu unachukua bakuli unawekelea juu. Sasa watu wengi walishapokea Yesu, lakini wamewekelea nini? Wamefunika na bakuli. Katika jina la Yesu hizo bakuli zivunjike, na zikikataa kuvunjika zichomeke na hiyo moto. Haleluya! Watu waone nuru. Amen. Praise the name of the living God. Mwalimu, hizo bakuli zichomeke. Haleluya. Watu waone nuru. Amen. Wacha kujifunika na mabakuli ya kabila yenu, ya masomo, ya pesa, ya status za maisha. Ah! Haleluya. Ondoa hizo mabakuli and shine. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Kuna watu wakiangalia status yao ya maisha, kuna manyumba hawawezi enda. Wewe wachana na hiyo bakuli. Mungu aliyekusaidia kwako kuna carpet ya manyoya. Ndio bado tu ni Mungu wa ule mwenye kwake kuna matope. You need to shine. Hallelujah. Pastor Ng'ang'a alisema siku nyingine walienda kuhubiri kwa Wamasai. Wamasai wanakunywanga maziwa ya mursik. Na maziwa ya mursik iko na makaa. Eh? Iko na makaa. Na ndugu mmoja akaenda kumwaga makaa, akaambiwa na pasta, uorogeria meza ukufe. Kama utakufa kufa, wacha watu wamuone Yesu. Wao ukimwaga watajua, ah, hii watu wanatuletea Yesu gani? Hatuwezi kumwaga wa maringo. Ndugu alijikaza akafunga macho, akakunywa makaa, akaenda kutabikia kwao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ah, kama tunataka kuangaza kwa ajili ya Yesu, kuna mambo lazima tuvue, kuna mabakuli lazima tuondoe. Haleluya, ili tuangaze kwa ajili ya Yesu. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa na hiyo mabakuli, you will never shine for Jesus. Nipungie mkono. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wana mabakuli, wameshapokea nuru, lakini wamejifunika na nini? Na mabakuli. Watu kama hawa tunafanya na nini na wao? Siwezi tembea na wewe, wachana na hiyo maneno, ondoa mabakuli. Imagine Yesu aliingia mpaka kwa Zakayo akashine. Yesu hata hakuhubiri, hakufika kwa Zakayo na akaanza kusema ile mapepo iko kwa hii nyumba. I arrest you. Unajua kama ni ungefika kwanza ungeshughulikia mapepo. Eh? Unajua mimi naona kuna watu wengine wakiingia kwa nyumba yako wanaanza hata hujajipanga, wacha tuombe. Kuna wengine walinikuta mpaka nikakaa nimefungua tu macho niwaangalie. Waombe. Alafu wakiomba tena wanakemea mapepo. Sasa tunashindwa hii maneno. Inaendaje? Si tukae chini kwanza tuongee, tusalamiane, alafu ndio ujue kama kuna mapepo. Kama kuna vitu za kushughulikia. Praise the name of the living God. Yesu alikaa kwa Zakayo, akakula, akakunywa, akaamka kwenda, hata hakuomba. Jesus was living. Alipokuwa anaenda Zakayo akamwambia niko na kitu ya kusema. Tarogama, mimi nimeiba. Mimi ni mwizi. Ni mwizi. Na si ati Yesu hakujua ni mwizi. Lakini Yesu aliamua I will shine kwa nyumba ya Zakayo. Hallelujah. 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 We need to shine. Amen. We need to let our light shine. Zakayo akaconfess, akasema nusu ya mali anapea maskini, akasema walioibiwa watarudishiwa mara nne. Hata sijui alibaki na nini huyo jamaa. Alirudi square zero. Na ndio unaona ukipata vitu ambayo itokani na Mungu, kuna siku ya masiku utarudi zero. Hebu angalia jirani kwa macho, muulize hiyo vitu uko nayo wina maana maanisha yake hoto. Muulize ni za haki. Kama sio za haki, one day kabla hujaondoka hii dunia ya Jehova, kama ulinyang'anya mayatima, kama ulinyang'anya wajane, kama ulinyang'anya wanyonge, one day Mungu si mdhalimu. Haleluya. Oh, pastor umeenda sana, wachana na hiyo maneno.
Bwana Yesu asifiwe. Hakuna maneno tunaacha, ukweli ni ukweli. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Hata unapotafuta utajiri na kufaulu kwa hii maisha, make sure you are getting it right. Maana maandiko yanasema kukaa na vitu ambavyo hujapata kwa njia ya haki ni kama kware aliyelalia mayai ya nyoka. Haleluya. Ni kama kware aliyelalia mayai ya nyoka. Siku moja zitaangua. Zitaangua, na zikiangua huyu kware lazima atakuliwa. Praise the name of the living God. Angalia jirani, muulize hiyo vitu uko nazo zimekujia njia gani? Kwa Zakayo zilienda zote, na kutembelewa tu moja na Yesu zikaenda zote. Zakayo akarudi zero, akaanza maisha upya, maisha iliyo sawa. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shine for the Lord. Amen. Hata mali yako usipate kwa kunyang'anya watu, usipate kwa kunyanyasa wafanyikazi. Amen. Pea watu haki yao. Wacha kuambia watu mtanipeleka wapi. Hakuna mahali watakupeleka, lakini muumba wao kuna mahali atakupeleka. Muumba wao kuna mahali atakupeleka, na hakuna haja ungoje muumba wao akupeleke mahali. Katika kitabu cha Yakobo inasema wale watu ulionyang'anya mali zao, kilio chao kimemfikia muumba wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tukiokoka kuna vitu tunaangalia. We need to shine for the Lord. Praise the name of the living God. Hey, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Inasema hakuna mtu anayewasha taa na anaifunika. Hebu turudi hapo verse 15. Inasema nini? Tusome wote. Wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangazia wote wote. Amen. Lazima Wakristo waone nuru yako, lazima makafiri waone nuru yako. Haleluya! Watu wote, they have to see the light. Wote, ambia jirani wote. Sio sisi kila Jumapili ndio tunaona Baba Carlos huko na Yesu. Hapana, hata kwa muhindi pale, pale unakuanga pale. He must see the light of Jesus. Hallelujah. Getao pale kwa garage. Sio unatukana watu hapo unawafanyia vituko alafu Sunday uko hapa, yes Lord, yes Lord. Yes, yes Lord. Nasema na tuko na brother. Watu wote waone nuru. Amen. Watu wote. Maandiko yanasema huwa inawekwa juu ya kiango, inawekwa mahali juu, alafu inamulikia watu wote. Amen. Watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hushangaa. Mimi ninajulikana. I say, nasema mimi ninajulikana. Hamjasikia? Ninasema mimi ninajulikana. Mpaka na makafiri. They know me. They know me. Hallelujah. Hallelujah. And I thank God they know me on the positive side. Wanajua huyu ni mtu wa Mungu. Hata mtu mwingine alikuwa kwa ofisi alikuwa amelewa akaniambia, "Pastor, unajuanga nini? Wewe ni mtu wa Mungu." Iko watu wengi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. You have to shine for the Lord. Let people see the light. Not only the people that you fellowship with. Watu wote. Angalia mwambie watu wote. Au unakataa kumwambia kwani atakupiga? Mwambie. Akikupiga tunamtangaza leo hapa. Si kesho, kwani ni kesho? Si tunamtangazia tu hapa saa hii. Aroko hutia. Mwambie watu wote waone nuru yako. Haleluya. Mwambie angazia watu wote. Angazia watu wote. Amen. Na kuna watu hapo wanaitwa wa pastors. Na ni wazee wa kanisa, wengine hata si wazee wa kanisa, wanaitwa kwa sababu wameangaza. Amen. Na sikuangi na shida hata jamaa siku ingine aliitwa bishop. Tulienda na huyu. Akasema fungulieni bishop. Na mimi ndio niko hapo. Kamwili kadogo naye kanaweza. Naenda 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 anaitwa bishop. Na Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu tumalizie hiyo basi, nasema nini? Wote waliomo nyumbani. Verse 16. Vivyo nuru yenu na iangaze mbele ya nani? Mbele ya nani? Sio mbele ya Mungu, mbele ya watu. Watu ndio wanahitaji nuru yetu. Watu wanahitaji nuru yetu. Kama watu watakuwa kwa kanisa wakae kwa ile ghorofa, ni vile wewe na mimi tutaangaza. Haleluya! Hata sio makrusedi mingi tutafanya, ni vile wewe na mimi tutashine for the Lord. Praise the name of the living God. Nuru yenu na ionekane mbele ya watu, wapate kufanya nini? Tusome? Ai, tusome. Wapate kuyaona matendo yenu nini? Mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni, wapate kuona matendo yenu yaliyo mema. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Are you getting it? Are you getting it? Thank you. Tusome Daniel 12. Bado niko na time. 12 verse 3. Tuangaze. Halo. Ulishapokea nuru. Yesu ni nuru. Na ulishapokea. Kazi yako ni kuangaza kupitia huyo nuru uliyopokea katika maisha yako. Watu waone matendo yako mema. Halo? Halo? Watu waone. Haijasema malaika, haijasema Wakristo, imesema watu. Haleluya. Unajua zingine tukiwa sisi kwa sisi tunajifanya, tunajidu, tunajipretend. Lakini tukiwa huko nje unakuwa the real you. The real you. Haleluya. Mpaka unasikia ukiita watu makasia nini? Jana nimekuwa mahali fulani akaita watu makasia. Nyamaza tu. Bwana Yesu asifiwe. Unaita watu walioumbwa na Mungu makasia. Na wewe hujawahi jiumbia hata kama mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini sasa mzuri alikuwa hajaokoka, sasa hata sikuwa na story mingi na yeye, maana sasa hiyo ndio lugha yao. Hiyo ndio lugha ya watu wenye wajaokoka. Watu wenye wameokoka hatuiti watu makasia. Hatuiti watu matakataka. Haleluya. Hata kama mtu amekasirisha kiasi gani. Maumbwa. Hey. Ukiita watu maumbwa hata wewe ni umbwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata unakuwa umbwa. Maana hiyo wenye unaita wako na macho kama wewe, wana miguu kama wewe, wana mikono kama wewe, si hata unakuwa tu kama wao. Bwana Yesu asifiwe. We don't call people like that. Hello? Mmeniangalia kama mnataka kunipiga na mawe. Kwani mnaitananga hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta hata mtu mwingine anaita tu washiriki wenzake. Hawa ni matakataka bure kabisa hivi. Ati mama kanisa matakataka. Na mbinguni ni mbali. Mbinguni kuingia. Kuingia mbinguni. Majana. Takuwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alisema ngamia inaweza pita kwa tundu la, yaani alikuwa anasema ati alisemaje hiyo msemo? Kuliko tajiri kuingia, na sio tajiri wa pesa. Kuna watu ni tajiri wa matukano. Itonga cia irumi. Anakufuatisha matukano kama sita. Kabla hujafikiria moja, yeye amekuchapa sita. Unakuwa confused. Hallelujah. Unakuwa confused. Praise the name of the living God. Kuna watu ni matajiri ya matukano, wengine ni matajiri ya maringo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Angalia jirani muulize, wewe ni tajiri wa nini? Angalia jirani muulize wewe. Maana kuna utajiri hata wa utakatifu, kuna utajiri wa kicho cha Mungu, kuna utajiri wa neno la Bwana. Kwa hivyo lazima ukuwe tajiri kwa sehemu fulani. Amen. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe.
Wazuri sana wataingia mbinguni, wazuri sana kama Abrahamu alikuwa tajiri. Abrahamu alikuwa tajiri. Abrahamu hakuwa maskini. Abraham was so rich, so rich. Hata hakuna mtu kwa hii kanisa tajiri kama Abraham. Abraham alikuwa tajiri, na siku nyingine anaenda mahali kukomboa ndugu yake, na wanateka nyara, na wanapokuja mfalme mwingine hapo anamwambia sijui nini, anamwambia hapana, sitaki kuchukua chochote, chukua kila kitu, lakini upee hawa jamaa chakula. Amen. Yeah, sitaki uje ukuje kusema ni wewe ulinitajirisha. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. So usiseme ati kukuwa tajiri ni mbaya, kukuwa tajiri ni mzuri. Hata mimi nang'ang'ana sana, nataka kuwa tajiri. Haleluya. Haleluya. Unajua kuna watu wanasoma Biblia alafu wanaishika opposite. Alafu wanaamua kukaa maskini. Kwa sababu walisoma Biblia wakasema tajiri kuingia mbinguni ni ngumu. Sasa anaamua acha, umasikini haina utukufu. Haleluya. Hey, haleluya. Kama mbinguni barabara ni za dhahabu, Mungu ni masikini? Mungu ni masikini? Barabara ni za dhahabu. Kwa hivyo kama kuna vitu vinapitaka huku vikikwarusha, wakifagia hivi, vumbi ni ya dhahabu. Na wakichukua hiyo vumbi wamwage kwako. Eh? Mama Kamau, hiyo vumbi tu ya mbinguni useme Mungu leo umefagia. Usimwage kwingine, mwaga hiyo vumbi kwangu. Amen. Watu watasema umekuwa Illuminati. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. So, there is no glory in poverty. Lakini watu ukitajirika, just be a simple man. Kuwa tu mtu wa kawaida kama watu wengine. Usifikiri wewe ni special. Hello? Hello? Yeah. Usifikiri wewe ni special. Praise the name of the living God. Na utamuona Mungu. I tell you, you will see God. You will see God. Praise the name of the living God. Tusome Daniel, inasema nini? Ai, tusome wote. Those who are wise will shine like the brightness of the heavens, and those who lead many to righteousness like the stars forever and ever. Walio na hekima watang'aa kama, inasema ni Kiswahili, kama mianga ya mbinguni. Tuweke Kiswahili, tusome. Ai, tusome. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hawa waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Amen. Mungu anataka tu shine. Hallelujah. For the Lord. Walio na hekima. You need to be wise. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua Biblia inasema nini? Hebu tufungulie kitabu cha Yakobo. Yakobo mlango wa 3 mstari wa 13. Ama ni ngapi? Inasema walio na hekima wafanye nini? Tusome ni hapo. Tusome hapo inasema. Tusome. Ni nani aliye na hekima na ufahamu kweli, na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole wa hekima. Amen. Yeah, so hekima inaonekana vile unafanya mambo. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Na aonyeshe kwa kazi zake. Eh? Sio unakopa pesa maana wengine wamekopa. Be wise. Unajua unakopa, ninaongea mambo ya kukopa maana kukopa imekuwa shida. Hata asubuhi mimi nimetumiwa, nimeambiwa nimetosha kukopa 162,500. Nikaifanya chu, chu, ondoka, maana hiyo ni majaribu. Bwana asifiwe. Watu wengi mnakopa ovyo ovyo because you know you lack some wisdom. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Sisi kukopa si mbaya, lakini kukopa ovyo ovyo bila mpango, bila makusudi, hiyo ni lack of wisdom.
Umekopa Tala, umekopa Fuliza, umekopa KCB, hiyo ingine mnaita nini? M-Shwari, ingine inaitwa nini? Na mnazijua. Mpaka unaweka kwa CRB kwa vitu vingine ni ovyo tu, amen. Haleluya. Na hiyo pesa yote hata ikikusanywa yenye umekopa haifiki ngiri 3. Na umeweka kwa CRB. Hata wadhani umekopa kamilioni, hata ukiweka kwa CRB unasema ni haki. Ni haki. Haleluya. Nilichota milioni. Amen. Nimeng'ang'ana lakini imeshinda, lakini ni haki, acha nikuwe tu hapo. Lakini sasa ulikopa 500 hukulipa, ukakopa mara nyingine 600, mara nyingine umekopa 1000, mara nyingine umekopa sijui ngapi. Maana ukikopa huku ukitaka kukopa hawakukopeshi, unahama kwa hiyo ingine. Be wise. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Inauliza ni nani mwenye hekima na ufahamu kweli, na aonyeshe na afanye nini? Na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole wa hekima. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Wacha nikupe njia kadhaa how to shine for the Lord. How to shine for the Lord. Wacha nikupe mambo kadhaa. Number one, do not be ashamed of the Lord. Do not be ashamed of the Lord. Njia moja ya kuangaza kwa ajili ya Bwana ni kutomwaibikia Bwana wakati wowote. Do not be ashamed of the Lord. Usiaibike watu wakisema umeokoka, usiaibike watu wakisema wewe ni wa church. Usimwaibikie Bwana, simama na uambie ni hivyo, na hiyo ndio ukweli. Amen. Mimi ni wa kanisa, mimi nimeokoka. Amen. Do not be ashamed of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio njia moja ya kushine for the Lord. Number two, follow the calling of the Lord. Fuata mwito wa Mungu katika maisha yako. Fuata mwito wa Mungu. Mungu ameita watu, amekuita, ameniita. Fuata mwito wa Mungu kwa maisha yako. Wachana na watu. Haleluya. Ati sijui watu wanasema masikio yangu inakaa aje, sijui watu wanasema mguu yangu ya left inafanana na ya right. What? Unajua kuna watu wengine wanaonaga tu kanisa kwa maneno ambayo haina ukweli. Sasa mtu akikwambia mguu ya left inafanana na ya right na unang'ang'ana kuangalia na unakuanga na hiyo mguu kila siku. Halafu unaacha kanisa. Fuata mwito wa Mungu. Yeye alikuita. Angalia jirani, mwambie uliitwa peke yako. Haleluya. Uliitwa peke yako, Baba Carlos. Fuata mwito wa Mungu kama utashine for the Lord. Amen. Wachana na the crowd yenye ulikuta kanisani. Leave them alone. Follow the calling of God. Na ndio mimi nilikuja Matisi. Mimi huwezi kuniona kwa macrowd ya wachungaji huko sijui. Mimi nafuataga mwito wa Mungu yenye niliitwa. Haleluya. I follow the calling. Sina ubaya na mchungaji yeyote. I am friend to all pastors. Lakini mimi na crowd. I follow the calling. Hallelujah. Follow the calling. Ukiwa hapa kanisani wachana na umati. Kama unasikia Roho Bwana anasema upige nduru, wewe piga. Leave us alone. Tutakuangalia tuulize kaya wagoroka. Utigana na ithuĩ nĩguo tũkoragwo. Tunakuanga hivyo. Tunakuanga hivyo na ijaanza leo. Ukisikia kuruka na kamungu moja uzunguke hivi, people watasema na leo kwani alikula nini? Tunakuanga hivyo. Tunakuanga hivyo. So leave people alone, follow the calling of the Lord. Fuata mwito wa Mungu kwa maisha yako. And you will shine. Amen. You will shine. Hallelujah. You will shine. Pastor Mainas anashine. Mnashine tu kila mahali tu ninaenda, hata nilikutana na mtu mwingine huko Ol Kalou na akaniambia, "Wewe ninakujua, wewe ninakujua." Nikamuuliza, "Unijulia wapi?" Si wewe ni pastor wa ile kanisa ya Matisi. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Fuata mwito. Ulikuja kanisani, fuata mwito wa Mungu. Amen. Wachana na misisimuko, wachana na watu wengine. Follow the calling of the Lord in your life. Amen. Mungu akiwa amekuita kutumika kanisani, wewe tumika hata kama wengine hawatumiki. You will shine for the Lord. Praise the name of the living God. Number three, use your gift and abilities for the glory of God. Use your gifts and abilities for the glory of God.
You want to shine for the Lord, tumia kipawa na uwezo ulizonazo kwa utukufu wa Mungu. Amen. Kama una ujuzi wa kujenga, kama una ujuzi wa kufanya nini, use them for the glory of God. Amen. Tumia. Kama una ujuzi wa biashara, use that knowledge for the glory of God. Saidia watu wengine wajue kufanya biashara vizuri. Amen. Use it for the glory of God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Use your gift, use your abilities. Kwa Biblia wakati Musa alitaka kujenga hema, Musa hakuwa na ujuzi wa shaba, hakuwa na ujuzi wa kufua vyuma, lakini Mungu akamuinulia watu waliokuwa na ujuzi ili watumie for the glory of God na ili waangaze. Amen. Wakati watu wanasema Musa amejenga, pia na wao wanatajiwa hapo. Haleluya. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu ana kitu. Angalia jirani, mwambie uko na kitu. Si umwangalie na mwambie unakuanga na kitu wewe. Na umwambie kenye uko naye tumia for the glory of God. Haleluya. Tumia ukiwa uko nje, use your gift. Haleluya. Use the abilities you have. Bwana asifiwe. Sio tu ndani ya church, hata huko nje. Kama una ujuzi wa kitu fulani, tumia. Saidia watu. Inua wengine nayo. Amen. For the glory of God, you will shine. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Number four, participate in the business of the kingdom. Number four, participate in the business of the kingdom. Husika katika biashara za ufalme wa Mungu. You will shine for the Lord when you participate. Kuna mahali tumesoma katika Danieli ya kwamba na wale waongozao wengi katika haki watang'aa kama nyota milele na milele. Amen. Hiyo ni biashara ya ufalme. Haleluya. Participate in the business of the kingdom. Ongoza watu kwa njia ya Mungu. Kwa familia yenu ukienda kusimama na unawakumbusha, ni vizuri kujua Mungu, ni vizuri kuomba, ni vizuri kufuata Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Participate in the business of the kingdom. Praise the name of the living God. Tuko katika ufalme. If you want to shine for the Lord, participate. Hallelujah. Don't be a spectator. Watu wengi ni spectator. Unajua spectator? Mashabiki. Bwana asifiwe. Kaya waraka wake. Bwana Yesu asifiwe. Wake. Bwana asifiwe. Participate. Participate in the things of the kingdom. Husika kwa mambo ya ufalme, husika kwa shughuli za ufalme. Haleluya. Biashara za ufalme. Maandiko yanasema Yesu akawaambia wanafunzi, "I will no longer call you friends because you know the business of the kingdom." Unajua biashara ya ufalme. Nyinyi si marafiki tu. You are more than a friend. Amen. Praise the name of the living God. Ufalme wa Mungu ina biashara zake na lazima tuhusike katika biashara za ufalme. Haleluya. Do good to all people. Do good to all people. Tenda mema kwa watu wote if you want to shine for the Lord. Do good to all people. All people, including your enemies. All people, including your enemies. Yesu alisema dadi yako akiwa na njaa, mpe chakula, akiwa uchi, mpe mavazi, akiwa nasikia baridi, mpe koti. Haleluya. Ama umpe jiko aote. Bwana Yesu asifiwe. Do good. Do good to all. Do good to all. Awe ni mtoto. Kuna watu wengine tunafanyia watoto mambo mabaya sana. Kwa sababu ni mtoto. Ni mtoto. Na unajua kama kuna kitu mbaya watoto hawasahau. Mambo mengi yenye uko nayo kwa kichwa yako, Mama Kamau, ni ile ulifanyiwa ukiwa mtoto. You remember, unajua vile mama yako alikufanya, baba yako vile alikufanya, ndugu zako. Hiyo inakaanga kwa kichwa miaka yako yote. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Saa ingine tuna mistreat watoto, maana si mtoto yako. You do bad to them. Do good to all. Do good to all. Do good to all. Haleluya. Ikipatikana kwa nyumba yako una mtoto ambaye wewe hukuzaa, mfanyie mambo mazuri. Wacha kumpeanga ndiye anakula mabaki.
Wacha kufanyaga yeye ndiye analala mwisho wakati nyinyi mlilala. Wacha kufanyaga yeye ati hawezi ona TV. TV ni yako na watoto yako imulizaa. Do good to all. Do good to all. Praise the name of the living God. Do good to all. If you want to shine for Jesus, for the Lord, do good to all. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maandiko inasema katika Wagalatia, mpatapo nafasi watendeeni watu wote wema. Alafu inarudi inasema na hasa jamii ya waaminio. Na hasa jamii ya waaminio. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, do good. Maana wakati mwingine Wakristo tunafika mahali tunafikiri Ukristo ni kukuja tu sana na kuomba na kusikia mahubiri na kuenda tu. Ah ah. It's about our lives. Praise the name of the living God. Do good to all. Pasipo kukuwa na mashida kwa moyo wako. Haleluya. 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 Wengine ni ngumu, wakati mwingine watu wengine kuwafanyia mema inakuwa ngumu, lakini do it. Kama inabidi uwafanyie fanya. Maana unaweza kuta kweli huyu mtu alikufanya vitu na anakufanyaga vitu, lakini ako kwa hateka. Mahali ako kweli, usipofanya kitu anaangamia. Nani unafikiri ataulizwa? Si ni wewe? Mungu atasema I created an opportunity for you but you refused to do something. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka ujumbe ni shining for the Lord. Hallelujah. Whatever we do, we are doing it for the because he did all for us. He did all for us. We are also have to reciprocate. Amen. We have to reciprocate. Lazima naye turudishe, tuonyeshe kweli kile Bwana ulifanya kwa ajili yetu tunadhamini. Amen. Na sisi tutaangaza kwa ajili yako. Praise the name of the living God. Do good to all. Number 6, be diligent, be consistent, and be patient in whatever you do in your life. Be diligent, be consistent, and be patient. That is another way to shine for the Lord. Wacha kuwa muota, mvivu. Be diligent, be consistent, and be patient in whatever you do in your life. Wacha kuwa na mambo ya haraka. If you want to shine for the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukuwe na kuvumilia. Lazima uwe na consistency. Kuna watu wengine hawana consistency katika mambo yao. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah, huna consistency, eh? Kufaulu na kushine for the Lord lazima uwe na consistency. Kama Pastor Maina nimehubiri 20 good years bila kuenda kusema nimepumzika. Haleluya. Niambie washirika za miaka 2 sihubiri napumzika. Nimekuwa tu hapa hiyo miaka yote. Sasa hata ni juzi nimeitwa bishop huku chini. Oh, ilikuwa huko Bwana asifiwe. Unafikiri ukifika unaitwa bishop, unafikiri si watu wameona vitu. Haleluya. Na ingechukua mwaka moja, miezi 2, imechukua miaka 20. Persistent in this work. Haleluya. Patient. Saa ingine nawaambia mtoe, mnatoa polepole, lakini navumilia tu. Haleluya. Haleluya. Patience. Bwana Yesu asifiwe. Sijahama hii kanisa. I've been just been here consistent. Diligent. Nimekuwa na bidii ama sijakuwa na bidii? Na bidii. Na ukuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nilipokuja hapo unajua sadaka ilikuwa ngiri 3. Sadaka ilikuwa ngiri 3. Nilipokuja yani mkitoa tithe na watu watoe na ile ingine ya kawaida. Yote nikihesabu hivi mwisho wa mwezi. Mama Soniki alikuwa anaekanga. Mwisho wa mwezi nikienda kumuitisha nakuta ni ngiri ngapi? Bwana asifiwe. Na ilienda tu miaka kadhaa. Haleluya. Nikipelekea bishop ananiambia uko na ngapi? Tatu. Na kuongezea mbili. Shoka mshindi. Uende ujipange. Haleluya. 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 Nilikuwa napewa ngiri 5. Nalipa nyumba, nafanya vitu vingine, but by the grace of God I'm here. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa leo nakulanga ngiri 5 karibu mara ngapi? Mara mingi sana.
Maana nyinyi tu wenye mlikuwa mnatoa ngiri 3. No, inywe ni nyinyi mnatoa 100 na zaidi. Praise the name of the living God. Kuvumilia. Amen. Mtu mwingine alinikuta wakati mwingine akaniambia, unafanyaga nini furu na una uwezo wa kuanzisha ministry? Nikamwambia tigana na niĩ. Haleluya. Sikukuja kwa sababu ya kuanzisha ministry. I came to serve the purposes of God. Hallelujah. Praise the name of the living God. Ingekuwa niliwaacha kitambo, watu wa Mungu. Kama ningekuwa yule pastor msisimuko, mimi ningekuwa nilienda kitambo. Na hata ningekuwa Kitale, nikae Kitale niende Eldoret, niende Eldoret niende Nakuru, nitoke Nakuru niende Nairobi. Maana Nairobi ndio inashika sana. Huko tunauza mpaka mishumari ya kupaka. Huko. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini unakuwa diligent, unakuwa consistent, unakuwa patient. Watu wanaona Mungu akikuinua, watu wanaona ukiangaza. Hallelujah. Praise the name of the living God. Be patient, be consistent and be diligent. Wacha uvivu. Hallelujah. Kama ni biashara, jitume. Fanya biashara na bidii. Sio sasa ile watu waliamka saa 1, wewe unaamka saa 5. Ati tunalala kama wadosi. Wadosi hawalalagi. Ulia nyaka raja. Itonga shitikomaga. Athĩni nĩo makomaga. Oh, tunalala kama mdozi. Wewe wacha hiyo mchezo. Wadosi hawalalagi. Be diligent. Hallelujah. Be consistent. Wacha kuanza hii, unaacha. Unafanya tena hii, unaacha. Tunakujua ukiuza maziwa, baada ya mwezi mmoja tukikuja tunakuta unauza nyanya na tulikuja na kibuyu ya maziwa, tunakuta ni nyanya. Ai. Tunasema ai, si wacha tu promote nani. Tunachukua nyanya. Tukienda tukirudi tunakuta uliacha nyanya. Sasa huko unauza omo. Hey, niki kiradi namba. We lose customers. Watu wengi wana lose customers because they are not persistent. Si kwamba biashara haishiki. You are not persistent. Mpaka watu wanakujua huyo ni mtu wa kubadilisha badilisha. Huyo ni mtu wa kuchange change. Hajulikanaje anauza nini? Nini? Angalia jirani mwambie be diligent and persistent. And patient. Mwambie ni patient. Hallelujah. If you want to shine, hii ni mambo ya ufalme. Angalia mtu anaitwa Elisha, anafuata Elijah akibebanga bag na kumwoshanga mikono. Anafuata eh? Diligently, consistently and patiently. Baada ya siku ile Elijah anaenda anamwambia mzee, nini? Lazima uniachie kitu mazee. Hauwezi niacha hivyo bwana. Nimekufuata miaka yote, watu wameninukia, wamenitukana, alafu niache hivyo? Hapana mazee. Akauliza unatakanga nini? Akamwambia nataka double portion of your spirit. Nataka roho yako mara mbili. Amen. Akaambiwa mzee, umeomba kitu ngumu, lakini ukiniona nikienda, ukiniona nikienda utapokea. Jamaa sasa akaongeza ile bidii, akaongeza ile bidii. Anamwangalia atasema nimeenda choo, anamwambia wacha wacha kunicheza. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa alipochukuliwa na upepo wa kisulisuli akaenda akasema, baba yangu, baba yangu, shu, koti ikaanguka. Amen. Akatoa koti yake akatupa, akavaa hiyo. Alipofika kwa bahari, wana wa manabii wako ng'ambo ya pili, wanangojea waone akiaibika. Ukiwa persistent, ukiwa consistent, ukiwa diligent, ukiwa na patient, hautaaibika, hautaaibika. Praise the name of the living God. You will never be ashamed. Praise the name of the living God. Wanangoja aibike, anatoa ile koti, anasema Mungu wa Eliya. Wa! Njia inakuwa, anasema wow, kumbe imekaa. Anatembea majestically. Anapofika ng'ambo ya pili, hawamuiti Elisha tena, wanamuita mtu wa Mungu, mũndũ wa Ngai. Be patient. Wacha haraka haraka na makelele mingi. Hata kama umeitwa na unasikia mafuta ni kama inamwagika mwagika kwa njia ukitembea, be patient. Watu wengine tunakimbia, tunaondoka, tunapoteza mambo. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Geukia jirani muulize, unashikanisha kenye pastor anasema? Haleluya. Niseme nini? Number 7, be wise. Hiyo tulisoma. Be wise. Maandiko yanasema tuwe wenye hekima.
Wise. Hallelujah. Be wise katika mambo yako. Hata wamama wanaambiwa kwa nini mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake. So be wise. Eh? Unakuwa tuna hekima ya maisha na mambo and you will bring glory to God. Amen. Ukikosa hekima utafanya Mungu atukane. Hallelujah. Praise the name of the living God. Last but not least, trust the Lord in everything. Trust the Lord in everything. Kuwa mtu wa kumtumainia Mungu katika mambo yote. Si Mungu wa mbinguni awabariki. Si Mungu awabariki. Inamisha tu uso wako mahali umeketi, mwambie Bwana nisaidie ya kwamba nitaangaza kwa ajili yako katika siku zile ninaishi hapa duniani. I pray that I will shine for you, Lord, in the name of Jesus. Nisaidie Bwana, nisaidie Roho wa Bwana, niangaze kwa ajili ya Bwana katika siku zangu, katika popote nitakapokuwa hapa duniani. I pray to shine for the Lord. I pray to shine for the Lord in the name of Jesus, in the name of Jesus. Rimazakatalamashanda, kila kifuniko na kila kiambaza kinachozuia niangaze, Roho Mtakatifu nisaidie kuondoa na ili niweze kuangaza, niweze kuangaza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rimazakatalamashanda rekayamazokotoroboyandalababosai. Bwana, nimenena neno lako kwa watu wako, wasaidie kuangaza. Wewe ndio umeona vile tulivyo Bwana, yawezekana hatujaangaza ya kutosha vile Bwana unavyotarajia kutoka kwetu. Tusaidie Bwana, kila bakuli ambayo imefunika ukwezi nuru yetu, tunaomba Roho Bwana utusaidie kuondoa kila kiambaza ambayo inazuia nuru yetu isiangaze. Tunaomba Roho Mtakatifu utusaidie ya kwamba itatuiondoe na ili tuweze kuangazia watu wote katika jina la Yesu. Asante kwa neno lako la uzima ambalo Bwana umelileta kwetu siku ya leo. Adhama na utukufu zikurudie wewe, unastahili Bwana. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Ningeomba tusimame kwa miguu yako ninapokuombea. Mungu akusaidie. Sijui ni mambo gani yanazuia uangaze, lakini mimi nimenena vile Roho wa Bwana amenihudumia. Kwa hivyo wewe uliye na masikio, naomba upokee na usikie kila Bwana amesema. You need to shine in the name of Jesus. Inua tu mikono yako. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, nimenena neno ambayo Roho wako alitia moyoni mwangu ya kwamba tuangaze kwa ajili ya Bwana. Ninaamini umenenea wazee, umenenea vijana na wamama ambao wamekuwa kwenye ibada, hata wale wamekuwa kwa mitandao wakitufuatilia. Bwana, ninaamini ya kwamba wamesikia. Ninaomba neno hilo litawasaidia. Iwapo kuna viambaza na mabakuli yanayofunika nuru yao iangaze, Bwana uwasaidie kuondoa hizo viambaza na bishi zinazozuia katika jina la Yesu. Achilia mwamko mpya ndani ya kanisa lako ya kwamba wazee wataangaza na wazee wengine wengi watakujua na watakimbilia nyumbani mwako. Naomba vijana wataangaza na vijana wengine wengi watakimbia katika nyua zako Bwana. Naombea hata wamama wataangaza na wamama wengine wengi watakujua na watakutumainia kupitia wao katika jina la Yesu. Maana umetujulisha tukiangaza, hata maisha yetu itabadilika, hata maisha yetu haitabaki sawa. Ninaombea watu wako wanapoamua kuondoka na kuangaza, utabadilisha hali za maisha yao, utaingilia kati changamoto za maisha yao kwa utukufu wa jina lako. Walio wagonjwa ukawaponye, walio wadhaifu ukawatie nguvu, wanaohisi wamelemewa na wamechoka, Bwana uwachukulie mizigo hiyo na ukawape raha na pumziko nafsini mwao katika jina la Yesu. Naomba neema juu ya wazee, naomba neema juu ya wamama, naomba neema juu ya vijana katika siku zao za kuishi hapa duniani, uwapiganie na uwasaidie wakaangaze Jehova, na utukufu wako ukajulikane. Asante Mungu wetu, maana wewe ni mwema. Tusamee makosa yetu, tusamee madhambi.
Madhaifu yetu, tusamehe kila jambo ambalo linazuia nuru yako kuonekana kupitia maisha yetu katika jina la Yesu. Bwana, utuinue na utusaidie. Watu wako wana mambo mbalimbali wanaohitaji kuona ukiingilia kati. Ninaomba uingilie kati, uwasaidie na uwatendee kwa utukufu wa jina lako Bwana. Ninanena neema na nguvu juu ya maisha ya kila mmoja wetu. Asante kwa uaminifu wako, na ni kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba na kuamini.